Tahadhari, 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 ndugu zangu. Nitoe rai kwa ndugu zangu ambao tupo hapa mjini mkoa wa Dar es Salaam. Jamani, ni kweli ugonjwa wa macho upo na tayari wengi wanaumwa na washaumwa na kuna wengine bado naendelea kuumwa. Kwa hiyo tahadhari, unapokuwa labda kwenye mihangaiko yako, upo kwenye daladala, umegusa vitu kibao, kinapofika nyumbani, cha kwanza hakikisha unanawa mikono na maji safi na sabuni kwa ajili ya kulinda afya yako. Jamani, macho, ukishapatwa na macho, huo ugonjwa wa macho, kiukweli hata kazi zako zitasimama. Hauna madhara kwamba eti labda utaathirika kitu gani ama utaua. Mpaka sasa hatujapata vifo ambavyo vinahusiana na huu ugonjwa. Lakini ukishapata tu ile athari na ukaanza kuumwa, unatakiwa ndani ya wiki 2 ndio zile dalili zinakata. Hebu niambie, hizo wiki 2 wewe kama wewe mwenye maisha kama ya kwangu bila kutoka, utaishije? Kwa hiyo tahadhari, ugonjwa upo, upo na upo tena, na ni wengi sana ambao wanaugua huu ugonjwa. Kwa hiyo huu ugonjwa sio lele mama, ni ugonjwa hatari kwa sababu unaambukizwa kwa njia nyingi, kwa kuangaliana, hata ukigusa kitu ambacho ameshika mgonjwa au hata yale machozi ametoka kwa yule mgonjwa, ukienda kuyagusa tayari, na huwezi jua sasa unapotembea, je, huyo mgonjwa alikuwa wapi, kashika wapi, au machozi yamemwagika wapi, haufahamu. Kwa hiyo bora ujipe tahadhari mwenyewe kabla haujapatwa. Ni hayo tu.